Lete tawi la mti.
Tawi?
Kijana, hiyo ndio dawa itamtibu dada yako. Unasikia? Unaweza kaenda kijana. Mganga leo ameingiliwa na mizimu ya kikongwe. Ah, kijana.
Kisiwa cha Matambiko. Kama maji ni kioo cha roho zetu, yalinde kwa heshima, ndio uhai wa kwetu.
Heshima yako Chifu Kandanda.
Kwako pia Malkia uliyetukuka wa kisiwa hiki.
Mume wangu.
Ndiyo mke wangu.
Jana kuna taarifa nilisikia kibaraka wako akikupatia, unaweza ukaniambia ni taarifa gani?
Mke wangu?
Ndiyo.
Wewe tangu lini taarifa za kibaraka wangu?
Nisamehe kama nimekosea kukuuliza mume wangu.
Aha, kuna jingine?
Ndiyo.
Ongea na kusikiliza.
Naomba ruhusa nikamwangalia rafiki yangu, ni mgonjwa sana, na kama unavyojua mume wangu, mimi ndo mtu wa karibu kwake.
Mke wangu?
Ndiyo mume wangu.
Nadhani sheria za kisiwa hichi Unazielewa?
Ndiyo. Ndiyo.
Pamoja na msitu.
Ndiyo.
Ukifanya makosa adhabu ni ile ile inajulikana. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Sintajali kama wewe ni malkia. Sawa?
Sawa.
Kuna jingine?
Hapana. Asante kwa kuniruhusu.
Sawa, safari njema.
Sawa.
Lakini kabla hujaondoka, njia yangu sio njema sana.
Najua mume wangu.
Ungeacha maagizo nipate huduma.
Nitaacha.
Sawa sawa. Safari njema.
Ubaki salama mume wangu.
Kwako pia.
Sawa.
Sawa sawa.
Mganga leo ameingiliwa na mizimu ya kikongwe. Mganga leo ameingiliwa na mizimu ya kikongwe. Mganga leo ameingiliwa na mizimu ya kikongwe. Mganga leo ameingiliwa na mizimu ya kikongwe.
Odi. Mganga.
Karibu.
Asante.
Heshima yako chifu.
Nimepokea.
Karibu kae chifu.
Asante mganga.
Mbona ghafla kilingeni kwangu?
Mganga, nimekuja kuangalia kijiji changu, maana sielewi hata kidogo.
Kijiji chako kipo salama, ila kuna shida.
Shida gani tena mganga?
Shida yenyewe ndiyo hapo, tazama hapo. Inabidi huyo binti ukafungue awe huru. Na shida ya pili ni mke wako. Tazama.
Mganga, si mke wangu huyu?
Ndio, ni mke wako. Inabidi umkataze asiende katika hiyo familia. Kienda katika hiyo familia kutatokea matatizo makubwa sana katika hiki kijiji ambayo utashindwa kukabiliana nayo.
Sawa sawa mganga, nimekuelewa.
Fanya haraka, unaweza kaondoka.
Sawa mganga, sawa sawa.
Karibu sana chifu.
Asante mganga.
Chifu mkuu katika kijiji. Sawa sawa.
Mzee,
Naam chifu.
Nimekuita hapa mzee wangu, kuna vitu haviendi sawa kabisa.
Vitu gani hivyo Chifu Kandanda?
Nadhani kuna binti tulimpatia adhabu ya siku 7. Hivyo basi mimi kama chifu nimechukua mamlaka mzee wangu bila kukushirikisha kwenda mpaka kwa mganga kwa ajili ya kuangalia kijiji changu.
Mbona mapema hivyo?
Mzee, nilichokikuta kwa mganga ni tofauti kama tulivyofanya. Hivyo basi mganga ameniambia ili tuweze kusolve angalau mambo mawili matatu yaende sawa, lazima tumsamehe yule binti. Na kosa lingine la pili ni mke wangu kwenda kwa rafiki yake. Ile familia sio nzuri kabisa.
Kweli chifu wangu.
Sasa masharti aliyonipa mganga, mimi kama chifu, mimi mwenyewe Chifu Kandanda ndo natakiwa kwenda kumfungua yule binti. Hivyo basi mzee, kabla ya kwenda nimeona nikushirikishe hili kwa sababu adhabu ile ya yule binti ilikuwa mikononi mwako.
Sawa chifu wangu.
Sasa mimi kama chifu, kuanzia sasa na waamuru makamanda wangu wanisindikize mpaka kwenye eneo la adhabu kwa ajili ya kwenda kumsaidia yule binti.
Sawa chifu wangu, nimekuelewa.
Sawa sawa. Mzee, endelea na majukumu mengine ya kijiji. Hakikisha kijiji kiko salama. Mimi ngoja nimalizane na hilo tatizo la huyo binti.
Sawa chifu wangu, nimekuelewa.
Sawa sawa. Lakini kwenye swala la mke wangu pia naweza nikawatuma makamanda wangu kwa ajili ya kwenda kuzuia asiende pale, au naweza nikamfuatilia mwenyewe.
Sawa chifu, nimekuelewa.
Dondokeni.
Kisiwa cha Matambiko.
Binti, nimekuja nikutoe kwenye hichi kifungo, lakini hili lisije likajirudia tena. Unanielewa?
Nimekuelewa chifu, na kuahidi haitojirudia tena.
Tukufunike kisiwa cha matambiko, ukivunja tawi umevunja agano, ukipiga kelele umechochea msukosuko. Linda kilichotulinda kabla giza lijatumeza. Kisiwa cha matambiko, usimwamshe kwa shoka. Ukimya hapa ni ibada,
Kamanda, chukua hii kamba ya adhabu uihifadhi inapokaaga.
laana inayotoka chini.
Umeelewana?
Sauti ya onyo taratibu sana, usikie moyo wa nchi ukipiga ndani, kila hatua ya dharau uita maumivu, kila ukungu wa asubuhi unaangalia mbele ya mababu, hapo ndipo panaposema ingia msituni kwa magoti, usifanye dharau, usivunje tawi, usikate kijani, usilete
Ondoka. Vijana, naombeni mlinde makosa kama haya yasije yakajirudia, maana sasa hivi tuna hatari mbaya sana kwenye kisiwa chetu. Nadhani tunaelewana. Kama hamjajilinda vizuri, tutapoteza watu wengi sana.
kila mti ni mzee aliyelala.
Tumeelewana? Tumeelewana?
Kisiwa cha matambiko, maji ya kulinde,
Sawa sawa.
msitu ukufunike. Kisiwa cha matambiko.
Kijana, umeshika nini katika mkono wako?
Wewe ni nani?
Unijua mimi? Haupo salama, umevunja masharti ya msitu huu.
Sharti?
Pole sana rafiki yangu.
Asante, nishapoa.
Hichi kijiji na huyu chifu hana huruma kabisa.
Ndo chifu wetu, tutafanyaje?
Ana roho mbaya sana.
Maji ni damu, msitu ni pumzi, tunza usipotee. Tazama maji ni kioo cha roho zetu, yalinde kwa heshima, ndio uhai wa kwetu. Usitupe uchafu, usivuruge utulivu. Maji yakikasirika, kisiwa kinakosa wivu. Hapa kila tone lina jina.